Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiendelea kuhuisha wakati huu wa baina adhana ya isha na iqama yake, kupatiliza fadhila za itikaf na kukaa katika majlisi ya ilmu, tulizungumza masala umuhimu wa kuomba dua katika wakati wote na hasatan katika wakati huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kitu muhimu binadamu akitekeleza katika dua, dua yake inakuwa ni karibu na kutakabaliwa, karibu na kuitikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hivyo vitu ni mtu kuchunga adabu za kuomba dua. Kila kitu kina adabu zake, na dua ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vizuri kujipambe na adabu ambazo kwamba zitakurubisha wewe na huenda zikasababisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitikia dua yako. Adabu ya kwanza na ya muhimu, unapotaka kuomba dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanye bidii uwe katika tahara kamili. Tahara kamili kwa maana uwe huna janaba kama ni mwanamke, huna haidhi, pia uwe una udhu, yani uwe na tahara kubwa na ndogo, yani kuwa huna hadathi ya kuoga wala huna hadathi jambo kwamba la kufanya wewe lazima utawadhe, yani uwe ushaoga umetawadha kama vile uko tayari kutaka kuswali. Na hii si dua peke yake, ibada yoyote. Ukitaka kusoma Qur'an ni vizuri uwe katika tahara kamili, na si maana kuwa mtu ikiwa hana tahara hafai kuomba dua. Waweza kuomba dua ikiwa mwanamke katika siku zake za hedhi aweza kuomba dua, lakini vizuri zaidi ukiomba dua uwe katika hali kuwa wewe una tahara, umetawadha. Lakini mwanamke ikiwa katika hali yako kwamba ni siku zako, waweza kuomba dua hali yako vile ulivyo. Na hata Ramadhani, wanawake wengine mtu fikiri Ramadhani ikiwa katika siku zake basi hawezi, huna ibada anaweza kufanya. Ndio amekatazwa kufunga, amekatazwa kuswali, lakini kuna ibada nyingi mwanamke aweza kufanya ikiwa katika haidh. Aweza kuleta istighfari, aweza kuleta dhikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, aweza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweza kuleta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Zote hizo zaruhusiwa mwanamke akiwa katika siku zake. Kwa hivyo ni vizuri kitaka kuomba dua ufanye bidii katika tahara. Adabu ya pili, uelekee kibla, kwa sababu kibla, kuelekea Kaaba na kuelekea kibla ndio sehemu tukufu. Yani hizi jiha pembe zote, pembe tukufu ni pembe ya kuelekea Kaaba. Kwa hivyo unapotaka kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uelekee kibla, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuomba dua, ukitaka kusoma Qur'ani, katika hali zako zote. Atawaambiwa ukitaka kutawadhi ni vizuri mtu aelekee kibla akitaka kutawadhi, lakini siku hizi misikiti yetu imejengwa, mifereji imeelekezwa nyuma, imeelekezwa kwingine, kwa sababu wale wanaojenga kama ni macontractor, ni engineer, hawakusoma elimu ya Kiislamu hata zile basic. Kama mtu amesoma ajua kwa adha ni sunna kuelekea kibla, atafanya bidii katika ile plani yake anaichora, afanye bidii watu wanapotawadha wa mifereji kwa itamfanya mtu ameelekea kibla. Kwa sababu watu hawana elimu, mtu yajichorea, muhimu amechora, amejenga, imekwisha. Kwa hivyo ni vizuri misikiti mtu akitaka kutawadha elekee kibla, ukitaka kuomba dua elekee kibla, ukitaka kusoma yani ibada yoyote ukitaka kufanya ni vizuri uelekee kibla, ndo ni karibu zaidi na kukubaliwa. Adabu ya pili, kuinua mikono. Unapoomba dua kuinua mikono, na ni kama alama ya sign ya mimi nahitajia, kwa sababu hata ukiomba maskini wanyosha mkono kuonyesha, mtu akisema barabarani tu akinyosha mkono hivi, mtu atafahamu huyu ana haja. Kwa hivyo ni vizuri unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa watu wengine waonyesha mkono, kwa nini usimnyoshee Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtu akamwambia kuonyesha mkono ni bid'a. Wewe watu wengine utakwenda kunyosha mkono mtu, yani binadamu mwenzako utamwambia nipe, lakini Mungu kumwinulia mkono ni bid'a. Bid'a ni ipi kwa binadamu mwenzako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, inua mikono. Bali katika sehemu zingine yasemekana Mtume akiinua mikono mpaka ikionekana kwa palake. Hasa baada ya kumaliza kutawadha, Mtume alikuwa akiinua mikono akiomba dua baada ya udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah, waj'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Akiinua mikono mpaka juu.
Sehemu nyingine akiinua kidogo, lakini katika baada ya udhu akiomba dua akielekea kibla akiinua mikono mpaka juu. Na katika hadithi iko kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema inna Allaha hayyun karim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu na huona haya, ni mwenye haya pindi binadamu mja wake akimnyoshea mkono amregeshe patupu. Yaani Mungu ni karimu, hawezi wewe binadamu umnyoshe mkono nataka akuregeshe zero, lazima atakupa kitu. Lakini binadamu anaweza kumnyoshea mtu mkono kwa barabarani, wengine wakashika watoto ambao ni vilema ili kuonyesha apate kitu, lakini mtu atakupita taa atakwambia ajionyeshe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimnyoshea mkono si rahisi kukuregesha patupu. Adabu ya nne, unapomwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala au unapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe moyo wako umejaa na taadhimu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe na hudhur, usiwe waomba Allah. Kuna watu waweza kumwona mtu omba dua, rabbana atina fid dunya hasana, yani domo watamka dua, lakini moyo wake afikiria kwingine. Yani waomba dua, wataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, akupe haja yako, lakini moyo wako na fikra zako zafikiria kwingine. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mdomo wako, angalia moyo wako umeelekea wapi. Utaona katika swala ni sunna kusema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan, kwa nimeelekeza mwelekeo wangu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwelekeo si kwa mdomo wala uso, ni moyo wako umeelekea wapi. Waweza kuja msikitini waswali, umeelekea kibla, wasoma dua, lakini moyo wako wafikiria biashara zako, wafikiria madeni yako, wafikiria kwingine. Yani wewe binadamu tu leo ukizungumza na mtu mwenzako, umsalimia, ukizungumza naye akiwa yeye ataangalia kando, utamuona ni dharau. Vipi wewe uzungumze na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena wewe una haja, wamomba Mungu dua, una haja, kisha moyo wako wafikiria kwingine. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii uso wako, angalia moyo wako umemwelekea. Unapokuwa na mukabala na Mola Subhanahu wa Ta'ala, umemwelekea Mola kikweli, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Adabu nyingine, unapomwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala umsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ukaenda kwa tajiri ukitaka kuomba, awe mashallah, watu wafanya, utamsifu mpaka yani utampa sifa zote alizonazo na ambazo hana, hasatan yani pengine mpaka maustadhi wengine, akija tajiri kwa katika hafla yake maulidi ama nini, kama ustadhi amsifu tajiri huyu, utafikiri atampa vio ambao hana, hata kama pengine si sharifu atampa nasaba ya usharifu, yani atampa kila aina ya cheo, kwa sababu ajua huwa akitoka ataniachia kitu, akimuomba atakuwa amenisifu vipi, msimpe kitu. Hii ni binadamu. Na wewe ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umsifu, ewe Mola uliumba mbingu na ardhi, ewe mwenye uwezo, ewe mwenye kadha na kadha. Yani usifanye haraka kuingia katika haja yako moja kwa moja. Kwanza msifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsifu hata hujafika kwenye haja yako, Mungu atakupatia. Kwa hivyo umsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake, kuwa ni mkubwa, ni mtukufu na kadha na kadha, na umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alimwona sahaba mmoja akiomba dua. Moja kwa moja katika kuomba dua kaanza kutaja haja yake, nataka kadha, nataka kadha, nataka kadha. Mtume akamwambia sahaba yule amefanya haraka, lau kabla hajaomba dua yake angemtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu, kusema alhamdulillah rabbil alamin wa subhana, yani kumsifu Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake, la ilaha illa Allah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na subhanaka, yani subhanaka la ilaha illa anta, kumsifu Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake zote, kumtakasa na sifa ambazo kwamba hazifai. Kisha umsalie Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kisha ndio uombe dua yako. Na kisha ukishamaliza kuomba dua yako umsalie tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema Allah, baada ushamaliza ndio utaona tukiomba dua hapa, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dua inapokuwa baina ya swala za mtume mbili, dua ile moja kwa moja huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Pia ni vizuri unapoomba dua, dua yako urejelee mara tatu tatu. Mtume sallam alikuwa akiomba istighfari mara tatu, akisema la ilaha illa Allah mara tatu. Yani dua yako urejelee mara tatu. Binadamu mwenzako ukimwambia nipe tena, nipe, ukimuomba kila ukirejelea wanakero. Wewe mbona nisumbua, ushasikia bana, nyamaza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unaporejelea yeye asikia raha. Kila unapomuomba ya Allah nipatie watoto, ya Allah nipe kadha, ya Allah nipe, kila unaporejelea ukiomba, kila ukikithirisha ile kuomba, kila Allah Subhanahu wa Ta'ala yasikia raha na yafurahia ile ombi lako. Lakini binadamu mwenzako utamuomba, kila ukimuomba yeye akwambia bana tosha, nishasikia bana, kama nazo ni warazo nishakupa, akutukane pengine kufanya na mengine. Na Katika makosa mengine watu wanaofanya katika dua, kosa adabu katika dua, kumwapiza mtoto wako, kuomba dua kwa kumwapiza mtoto. Na hiyo hutokea hasa kwa wanawake, kina mama. Mtoto amsumbua, amekuwa mhuni, pengine amsumbua, akamwapiza, pengine Mungu atakuonyesha, Mungu akamlani. Sasa wewe atarajia mtoto, kisha akizidi kuwa mbaya walalamika, mtoto wangu asikii. Akija kupiga kofi, mtoto wangu anapiga kofi. Si wewe ndio ulimwombea dua afike hali hiyo? Kwa sababu kile ukimwapiza yule mtoto haongoki, atazidi kuwa mbaya. Wewe ukimwapiza, waweza kumwapiza akatoka, Mungu atakupata la kupata, atoke apatikane na accident barabarani. Alompelekea hapo nani? Ndio amekuudhi, lakini miliki nafsi yako, usimwapize mtoto wako, kwa sababu dua ya mama ni kabuli. Unapomwombea mtoto wako mabaya, pale pale itampata, na mtoto huzidi kuwa mbaya kila akiapizwa. Kwa hivyo si dawa kumwombea dua kumwapiza. Ni vizuri muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala muongoze, ya Rabbi muongoze, ya Rabbi muongoze. Lakini nenda tokomea huko na umpe maapizo yote, kisha akija kuwa mbaya, akifanya mengine ulalamike, ni wewe mwenyewe umejiletea haya. Kwa hivyo usiapize mtoto wako, wala usiapize mali yako, wala usiapize nafsi yako, si vizuri. Na pia katika adabu za dua, unapomaliza dua yako useme Allahumma amin, utikie kusema Allahumma amin. Katika hadithi iliyokuja ya kukaribisha Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alipanda mimbar akasema amin, alipanda daraja ya pili akasema amin, akapanda daraja ya tatu akasema amin. Aliposhuka masahaba akimuuliza, akasema alikuwa Jibril akiomba dua akasema, yoyote ambaye kwamba ataipata Ramadhani kamili imalizike na asamehewe madhambi yake, Mungu amlani, yaani Mungu amweke mbali na rahma yake. Mtume akaitikia amin. Yani mtu Ramadhani ipate na imalizike na asamehewe madhambi yake, Mungu amweke mbali na rahma zake. Mtume akaitikia amin. Daraja ya pili akasema, Jibril asema yoyote ambaye kwamba atampata babake na mamake au mmoja wao katika hali ya utu uzima, na yule baba na mama isiwe sababu ya kumpeleka yeye peponi, Mungu amweke mbali na rahma zake. Yaani amempata babake ni mtu mzima, mamake ni mtu mzima, kisha hakuwafanyia wema mambo kwamba utamstahili kupelekea peponi, yule mtu Allah Subhanahu wa ta'ala, Jibril akamwombea kwa Mungu amlani kwa maana kumweka mbali na rahma yake. Leo sisi Subhanahu Mungu atuongoze. Yani wazee tumeweka nyumba ya wazee. Yani mtu mamako akulee, wewe ukiwa mdogo huna fahamu, akuangalie ukifanya uchafu, ukichafua nyumba, ukifanya huku, akuangalie. Leo amekuwa yeye mtu mzima, wampeleka nyumba ya wazee. Ambao sisi katika dini yetu baada ya imani, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Baada kuwa yeye usimshirikishe, jambo la pili wafanye wema wazazi wako, hata kama si Waislamu. Nabii Ibrahim aliambiwa wafanye wema wazazi wake. Akikuamrisha baya usifanye, lakini hata kama yeye ni mbaya, ni mvutaji bangi, ni kadha ni kadha, lakini usimwonyeshe mabaya. Hii ndio dini yetu ya kutufundisha. Lakini leo imefika wakati mtu mke wake anambia mamako bwana atusumbua, kwa mzee, hata rafiki zangu akija naona haya akimwona, simpelekee ile nyumba ya wazee, tampelekea kila kitu, umpe mamako na babako. Na ni mambo yako katika Uislamu. Hapa Mombasa iko nyumba ya wazee. Mtu atoe mamake na babake ampeleke nyumba ya wazee. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani na wazazi wetu. Jibril akaendelea akasema, yoyote ambaye kwamba atasikia Mtume Muhammad ameswaliwa kisha asimswalie, yani ametajwa jina la Mtume Muhammad limetajwa kisha asimswalie, pia awe mbali na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mswalieni Mtume. Kwa hivyo uwe makini kila ukisikia Nabii Muhammad ametajwa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sababu ni dua Jibril na dua Jibril imeitikiwa na Mtume, hiyo ni kabuli moja kwa moja. Kwa hivyo uwe makini. Wengine wanaambia mimi namswalia kimoyo moyo, namswalia kimoyo. Wewe hakuna amali ambayo kwamba hata ukijionyesha yakubaliwi isipokuwa swala ya Mtume. Swala ukifanya kuonyesha yarudishwa, saumu kujionyesha yarudishwa, lakini swala ya Mtume hata kama wajionyesha yaenda miti. Swala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni vizuri kuitikia amin baada ya mtu kusikia dua imeombwa, ama wewe mwenyewe ukiomba dua ukimalizia useme Allahumma amin. Pia usifanye haraka katika kuomba dua. Katika adabu za dua ni kutofanya haraka. Wewe ukienda kwa tajiri kumwomba, kwa bosi kumwomba, utasisitiza, utaregelea, hadi utaondoka mpaka upate kile chako. Kwa nini ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uombe express moja kwa moja atakutoka kwenda zako?
Pengine hata usiombe, yani utafikiri watu hawana haja siku hizi. Yani utafikiri mtu hana haja, mtu aswali na baada ya swala ni mahali sehemu kabuli ya dua. Baada ya swala dua ina kabuli. Kwa hivyo fanya bidii mtu asifanye haraka, na akimaliza kuomba dua, amesema ni vizuri ile mikono na mikono yake kishamaliza apanguze uso wake. Pia ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kama ishara kuonyesha kuwa na fali nzuri, kuwa nimepata mazuri najipatia mimi. Utaona mtu hata akiomba mabaya, Mungu atuepushe na shari, atuepushe na vita. Utaona mikono yani yale mabaya Mungu atuondoshe, yale mazuri Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie. Isitoshe, jambo la mwisho katika adabu ni kuwa unapoomba dua ufanye na zile sababu za dua, useme ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nipe pesa, kisha ukae nyumbani ulale. Hakuna pesa hiyo. Ya Allah nifungulie riziki, ukae nyumbani ulale. Wewe omba dua na ufanye na kazi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, ja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu kimeamekea sababu. Fanya sababu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala uombe dua na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia tawfiki. Japokuwa tumesema kuwa fanya sababu, lakini usitegemee ile sababu. Ile sababu ifanye huko mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukafanya sababu ukaitegemea sababu na usipate natija. Umesema mtu aweza kuoa akafanya tendo la ndoa akakaa mwaka wa kwanza wa pili miaka 10 na asipate mtoto kwa sababu ametegemea sababu yake. Lakini mtegemee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya sababu na mtegemee Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kutakabali somo zetu pamoja na kasoro zake, atakabalie swala zetu, tarawih zetu, sadaka zetu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tufunga kwa ajili yake peke yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungulie milango ya ilmu, asimalize Ramadhani isipokuwa amejalia ametutoa huru na moto. Asimalize Ramadhani isipokuwa ametupa milango ya rahma, ametupatia milango ya pepo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.